Bwana Cristina, poleni kwanza kwa matokeo ambayo mmeyapata siku hii ya leo, matokeo ambayo yamewafanya upande wa pili kupokea ubingwa wakiwa na furaha kweli kweli. Kwenu umekuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwetu sisi tumekuwa na mchezo mzuri na tumekuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji, benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Hatukuwa na mchezo mbaya, tumekuwa na mchezo mzuri, na ndio maana hata Yanga pamoja na kwamba wameshinda, lakini still bado wanaenda kulala na viatu. Kwa maana ya gani? Kwamba vijana wetu wameonyesha kwamba sisi ndio Tabora United, sisi ndio nyuki wa Tabora. Pira asali, pira nyuki, pira utamu, pira mizinga limeonekana. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga, wamestahili kuchukua kombe. Walikuwa na msimu mzuri sana safari hii, na ndio maana umeona mpaka sasa hivi pamoja na kwamba wametangaza kuwa mabingwa, lakini still bado wanaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo na sisi pia tunaichukua kama changamoto ya kwenda kujifunza, kuangalia msimu ujao na sisi tuende vipi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini uzuri ni kwamba Tabora United hatushuki daraja, ila tunakwenda kucheza playoff. Kwa maana leo tumepoteza, tuna pointi 27. Tunakwenda kuzihitaji pointi 3 za Namungo, tufikishe pointi 30 tuende tukacheze playoff. Kwa hiyo wakati tumeanza msimu hayakuwa malengo yetu ya kucheza playoff. Malengo yetu yalikuwa tumalize katika nafasi 4 za juu, lakini imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunajipa muda timu yetu ibaki ligi kuu, tukajipange vizuri ili tuingie sasa kuangalia nini ambacho tunakwenda kukifanya.
Mnatazama kuwa michezo ya mwishoni mwa msimu labda inakuwa ni migumu sana, hivyo kutegemea pointi 3 kwenye timu kama Namungo inakuwa ni ngumu zaidi kwenu.
Pointi 3 kwa, hata kama sio za mwishoni, hata za mwanzo huwa zinakuaga ngumu. Leo huwezi amini kwamba Namungo leo angepoteza kule kwake dhidi ya Tanzania Prisons. Hakuna mtu ambaye alikuwa anawaza labda ndani Ihefu angeenda I mean nani huyu Dodoma Jiji angepata matokeo kwa Ihefu, lakini amepata matokeo. Kwa hiyo kwenye hizi mechi tusikariri, popote pale unaweza kufanya nini kupata matokeo. Na ndio maana nakwambia kwamba leo tumepoteza. Timu bora haipotezi mechi mara mbili. Tumepoteza leo, tunakwenda kujipanga ili tufanye vizuri kwenye mchezo unaokuja.
Ni kipindi gani ambacho mnakipitia mpaka mnapitia haya yote?
Kwa sababu msimu tayari umeshaisha. Hatuna sababu ya kuanalyze size kwa sababu hatujapata ripoti ya kocha. Lakini tunachoamini ni upepo. Upepo wa safari haukuwa mzuri, lakini pia ukumbuke Tabora ndio msimu wake wa kwanza amepanda ligi kuu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tumejifunza vya kwenda kuvifanya katika msimu unaokuja. Na kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu atatujalia tutakwenda kubakia ligi kuu. Msimu unaokuja, nasisitiza, msimu ujao mechi za mwisho kama hivi, Simba, Yanga, Azam watakuwa wanapiga bato moja kugombea zile nafasi tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ujao.
Mkishapata alama 3 za Namungo mnakwenda kwenye playoff. Mnaamini kwenye playoff mtatoboa?
Yoyote yule anaweza kafanyika na lolote linaweza likatokea. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu na tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kutoboa. Playoff sio nyepesi, playoff ni ngumu. Lakini pamoja na ugumu wa playoff, na sisi Tabora tunahitaji tubaki ligi kuu. Tutaongeza nguvu zaidi ili tuweze kufanya vizuri msimu unaokuja 23, 24, 25. John Nobo utamuona, Andu utamuona, Uku utamuona, Mbatu utamuona, Zairu utamuona, kila mmoja utamuona.
Matokeo ya leo mmeridhika nayo na mlistahili?
Kuridhika na matokeo ya kufungwa na hatukustahili kufungwa. Lakini mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tumekosea sisi, Yanga wamechukua makosa yetu, wameenda kupata matokeo.
Neno lako kwa wananchi wa Tabora?
Napenda kuwaambia kwamba tunakwenda kupambana, hatushuki daraja. Msimu ujao kwenye ramani ya ligi kuu tutaendelea kuwepo, wasiwe na wasiwasi.